Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim ni katika miradi kubwa kabisa ambazo Mtume alikuwa anaifanya na anaisoma, masahaba kafuatia na tabi'i tabi'in, na sisi pia tunatakiwa tuisome. Kwa hakika tuna mambo mengi kabisa ambayo yanatukwaza, hatujui tufanye nini, lakini yanasababishwa na kuto kumkumbuka Allah, kuto kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ana matatizo. Madaktari wana matatizo yao, walimu, wafanyakazi, waendesha magari, waendesha mapikipiki, wakulima, wagonjwa. Kila mmoja ana shida na matatizo na hajui vipi ataweza kuzitatua. Lakini msaada mkubwa kabisa unapatikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba. Ukimuomba yeye ndiye atakayekuwezesha kutatua na kufanya yote ambayo wewe unayahofia na unayaogopa na huyawezi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hili ni jina na huu ni uradi mkubwa kabisa ambao tunatakiwa tuusome mara nyingi sana wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Tushikamane na la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ili tuweze kupata msaada na nguvu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kufanikisha kwa yote ambayo sisi tunayataraji, tunayaogopa, tunayahofia na tupate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.